Waberoya walipelekewa Injili.
The Berea people received the gospel.
Hawakuangalia aliyekuwa anahubiri ni nani.
They were not concerned with who was the preacher man.
Hawakuangalia matendo ya miujiza yaliyokuwa yanafanyika.
They were not concerned with the acts of miracles.
Wao wakaamua baada ya kuamini wakaenda wayachunguze maandiko.
After they believed, they went to search the scriptures to prove, to see if that's the way it was.
Waone kama ndivyo ilivyo. Leo hii tuna mashabiki wa watumishi wa Mungu,
Today we have fans of ministers of God, fans of religion, fans of altars, not disciples.
mashabiki wa dini, mashabiki wa madhehebu, si wanafunzi. Wangeamua kuwa wanafunzi, wangejua madhaifu, wangejua walipokwamishwa.
If they decide to become disciples, they will know the weaknesses. They will know where they were stopped.
Fumbo la Ukristo liko hapo,
The mystery of Christianity lies there, because
kwa sababu moja kati ya kitu cha hatari kinachokengeusha na kuwaharibu watu wengi ni imani zisizo sahihi.
one of the most dangerous things
Na moja ya hatari, Biblia inasema naam, katika nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani,
in the last days, many people will
wakifata mafundisho ya mashetani.
they'll be following the teaching of Satan.
Sasa kuna watu wengine wameokoka, wameokokea mahali na wanafikiri vile vinavyotendwa hapo ndio Ukristo wenyewe,
Some people are born again in some church. They think what's going on there is Christianity.
na wamekaa wanasema tunajua na sisi tumeokoka.
And they believe they know and they are born again.
Hawajaamua kurudi waangalie, je, tunaamini sawa sawa?
They don't come back and ask themselves, je, hii ni njia sahihi?
Is it the right way? Hujawa Mkristo kuwa mfuasi wa mchungaji, umekuwa Mkristo kuwa mfuasi wa Kristo kwanza.
You are not a Christian to become a disciple of a pastor. You are a Christian to be a disciple of Christian before.
Hujawa Mkristo kuwa mfuasi wa dhehebu, umekuwa Mkristo kuwa mfuasi wa Kristo kwanza.
You are not a Christian to become a disciple of a denomination.
Ndipo utaanza kujifunza na kujua msingi wa imani wa hicho unachokiamini.
That's where you begin to learn. You begin to learn and throw and learn the foundation of the faith of that you believe in.
Niliwahi kuwapa ushuhuda hapa kanisani, mtu yupo na ameokoka sasa hivi.
I once gave a testimony here. Someone is around us and is born again.
Walikuwa kwenye dini yao ya kwanza,
They were in the first religion.
ya upande wa pili, halafu wakakutana na watu wakawahubiria, wakajoin kwenye kanisa.
On the other side, they met people, they were preached, they joined the church.
Hilo kanisa waliloingia hawaamini kuhusu Yesu, hawaamini kuhusu damu ya Yesu.
That church that they joined, they don't believe in Jesus. They don't believe in the blood of Jesus.
Wao wana damu yao, wana namna yao ya kusema,
They have their own blood. They have their own way of saying.
lakini nao ni Wakristo.
But still they are Christians.
Yeye alipoingia ile imani akainywa,
When he entered in that faith, she drank that faith.
akakaa akijua ya kwamba nipo kwenye Ukristo
He was dwelling there, believing he was in Christianity.
na huu ninaouona ndio Ukristo,
And what I see is the real Christianity.
lakini hawaamini kuhusu Yesu.
But they don't believe in Jesus.
Maana yake hawaombi kupitia Kristo,
They don't pray through Jesus Christ.
hawaiti damu ya Yesu, hawaamini kuhusu damu ya Yesu.
They don't speak the blood of Jesus. They don't believe in the blood of Jesus.
Kwa hiyo akaendelea.
So she proceeded.
Siku akakutana na mtu mmoja akamleta hapa kanisani.
The day she met one person and she was brought here to church.
Ngoja leo nikaingia kwenye makanisa ya walokole.
Let me today go and enter the church of the born again people.
Akakaa kule. Wakati naomba hapa, maroho yakalipuka ndani yake.
As I was praying here, the Spirit demonstrated in her.
Alafu nikamfungua. Ilikuwa ni kazi nzito mno.
So I delivered her. It was very hard.
Hakufunguka hapa ibadani.
Not delivered here on the service.
Nikasema mumlete na ofisini.
I said, bring her in my office.
Kule ofisini ilikuwa ni kazi nzito mno.
In the office again, it was tough work.
Wale watu wa ile imani walikuwa wanamfuata mpaka hapo katika ulimwengu wa roho.
Those people in that faith followed her even there in the spiritual realm.
Wanamuuliza, umekuja kufanya nini kwa hao watu?
They're asking her, what have you come to do to these people?
Yaani unataka utusaliti?
Do you want to betray us?
Namfungua hapo, lakini kuna vitu anaviona hapo hapo.
I deliver her there. But she sees things on the same spot.
Nikamfungua.
I delivered her.
Alafu akaniambia, sasa kama unasema Yesu ana nguvu, mimi naamini.
She said, now if you say Jesus is powerful.
Nikamwambia kama umeanguka hadi hapa, sema nikarusha kitambaa, nikamwambia naeka kwa jina la Yesu kitambaa hicho hapo chini. Ukinyanyua hicho kitambaa Yesu hayupo wala nguvu zake hazipo.
So I throw down the handkerchief. I said, if you can lift that,
Lakini ukishindwa tangu leo muabudu Yesu.
if you fail from today, you worship Jesus.
Akainama ile anataka kukishika, akapigwa nguvu za Mungu,
So she bent. She was hit by the power of God.
akaanguka.
She fell down.
Tangu siku hiyo akaokoka.
From that day, she was born again.
Sasa nisikilize, mchakato wa ukombozi wake ulikuwa mgumu mno.
Now listen. The process of the redemption is hard.
Pamoja na kwamba ameokoka na amemwamini Yesu, wale watu wakaanza kumfuata kwenye ndoto.
Although she's born again, believe Jesus, those people began to follow her in their dreams.
Wanamwambia, umepotea,
They are telling her, you are lost.
umeachaje imani hii nzuri namna hii?
How do you live this beautiful faith?
Wanamtesa kwenye ndoto.
So she was afflicted in the dreams.
Nikamwambia hapo hapo, shika hapo hapo, usiwe na hofu.
I told her, press on.
Don't fear.
usiwe na mashaka.
Don't have doubt.
Yesu uliyemuona amekufungua atakushangaza.
Jesus, you see, delivered you. Will surprise you.
Naye akasema nimeamua kumfuata Yesu.
And say, I decided to follow Jesus.
Unajua ule wokovu wa mwanzo unakuwa na moto.
You know that
Hasa nimeamua sitarudi nyuma.
I said that don't go back.
Akaendelea kusimama mpaka siku moja akaona wale watu wanakuja wanamwambia, tangu leo
She continued to stand. And until one day, those guys came.
tumesha kuacha,
As from today, we leave you alone.
wewe endelea na huyo Yesu wako.
We leave you alone. Go on with Jesus.
Hizo zinaitwa imani zisizo sahihi.
These are called wrong faith.
Paulo aliishughulikia sana hii kitu katika nyaraka zake.
Paul dealt with this thing in his letters.
Wako wasaidizi wake wa karibu sana Paulo ambao walinaswa na imani zisizo sahihi,
There are his very close aide who were taken by this kind of faith, wrong faith.
wakaanza kuipotosha hata kweli katikati ya kusanyiko.
They started to pervert even the truth among the multitude.
Ndio unasikia Paulo anasema ambao hao nimewatoa kwa shetani.
And Apostle Paul said, these are the ones I've offered.
Nimefanya utafiti wa imani zote kengeufu unazozijua hapa Tanzania,
I've investigated all deceptive faith in Tanzania.
nikagundua 90% ya hao leaders, they come from a true source.
I discovered that 90% of those leaders came from source, chanzo cha ukweli.
They come from a true source.
Wanatoka kwenye chanzo cha ukweli.
But the spirit of deception
Lakini roho ya udanganyifu took them over.
ikawavaa, wakaanzisha imani zikawa empowered.
They started the faith.
Maana kazi ya shetani ni kusupport uongo,
The work of Satan is supporting lies.
kawa supported na shetani.
So ikasaidiwa na shetani.
Alafu sasa watu wakaanza kufata, wanaenda wapi wala hata hawajui, hawajakubali kuwa wanafunzi.
And now people started to follow that. Where they are going, they don't know. They've not accepted to become students.
Ukiwakuta wanavyotetea, wanavyoviamini, unasema mama we.
You see, when they defend what they believe, you'll be surprised.
Yaani kuna vitu Wakristo wanatetea, hata wa mataifa wanasema afadhali nilizaliwa kwenye dini yangu hii niliyotoka.
There are things that the Christians defend. Even the Gentiles say, better I was born in my religion.
Hujasikia watu wanasema namna hiyo?
People say like that.
Afadhali, afadhali, afadhali mimi nimezaliwa kwenye dini yangu hii.
Better I was born in my religion.
Maana what Christians are supporting is an embarrassment. It's a shame. Even unbeliever, they see it is wrong.
Kwa sababu
But believer, they say,
vitu ambavyo hawa watu wanashadidia ni aibu.
nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza kujikuta kwenye fungamano la kiroho kwa sababu ya imani zisizo sahihi.
I want to show you. I want to show you how you can find yourself in spiritual connection because of wrong faith.